Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Watazamaji wapendwa, tunawaalika leo tuko Bukere kwenye Meni Mosque ya hapa Chaka. Watazamaji wapendwa, ambacho kwamba nimetaka niwafahamishe ni ya kwamba hii kwa Waislamu na katika dini ya Kiislamu tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Inaitwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Chaka ilikuwa ni mungini ambayo kwamba kulikuwa mizozo mingi, kulikuwa fujo mingi, kulikuwa conflict mingi, mpaka ikafika wakati Chaka kukajengewa misikiti mbili. Lakini watazamaji wapendwa, saa hizi hakuna fujo, kumekuwa amani, kumekuwa salama. Na ndio maana Waislamu wa Chaka wameamua wote watasalia kumsikiti mmoja ambayo kwamba inaitwa Masjidi Salam, na ndiyo main mosque. Na kwa sasa Chaka tumekuwa na misikiti mbili. Kuna kwa msikiti ambayo kwamba wanaita Masjid Tauhid na hii wanaita Masjid Salam. Kabla ya hii Ramadhani, hii ni Ramadhani ya kwanza ambayo kwamba Chaka tu hakuna fujo, hakuna makelele, mashehe hawagombane, mamuma hawachukiane, government haingilie tena mambo ya Waislamu. Waislamu wenyewe wameamua kumaliza mizozo yao. Tutafahamu ni kitu gani ambacho kwamba kilikuwa kinaacha Chaka tu kunatoka fujo, kunakuwa mizozo, kunakuwa fujo mingi mpaka ikafika Chaka kukajengewa msikiti yengine. Muislamu wa kusalia kumeni mosque ilikuwa ni vigumu kumuona ku Masjid Tauhid. Wa kusalia ku Masjid Tauhid ilikuwa ni vigumu kumuona asalie kumeni mosque. Lakini hii ni Ijumaa ya kwanza, imamu wa meni mosque na ndio imamu wa hiyo branch mosque wanaita Masjid Tauhid. Watazamaji wapendwa, mtayagundua yote sababu na kihini na mizizi ya hii fujo ambayo kwamba ilikuwa kati ya Waislamu wa Chaka tu, na wewe mtaendelea tena kufahamu umuhimu wa Ramadhani na Ramadhani ni nini. Mimi ni Alain Idrissa Le Padre. Hiki ni kipindi ambacho kwamba wanakiita ni kipindi kenu kipendelevu, mtakuwa mnakifuatilia kila siku ya Ijumaa kwa mamisikiti, na kila Jumapili tutakuwa tunatembelea makanisa za Wakristu, na kila siku ya Sabato tutakuwa tunaenda kanisa ya Waadventiste. Yote ni hapa kwenye channel yetu ya City Cobra TV. Watazamaji wapendwa, gisi niliwaaga na kuwaambia mtaangalia nyumangu kuna baadhi ya Waislamu ni wengi sana. Waislamu wa Chaka nzima leo wameungana na wamesalia msikiti moja kwa amani na salama na hakuna fujo. Na gisi tulisikilizana kabla tukasema siku ya leo tutahoji baadhi ya Waislamu kitu gani ambacho kwamba ilikuwa analeta shida na matatizo baadhi na ndani ya Waislamu wa Chaka tu. Pembeni yangu ni mzee ambaye kwamba naenda kumhoji na mtakuwa mwenye kumgundua wenyewe. Asalamu alaykum mzee.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina wanakuita nani?
Bwana niita Juma bin Isa.
Wanamuita Juma bin Isa. Juma bin Isa, tuna swali mbili tu ambayo tutauliza leo siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa tunataka tujue kwa mtazamo wako na kwa muono wako na kwa kuelewa kwako, kitu gani ambacho kwamba kilikuwa kinaleta fujo na kitu gani kilikuwa kwa sababu ya kuleta fujo baadhi ya Waislamu wa Chaka.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Kitu ambacho kilikuwa kinaleta fujo baadhi ya Waislamu kutoelewana ni baadhi ya uongozi ambayo ilikuwa sio nzuri. Lakini kwa leo alhamdulillah naona Mwenyezi Mungu ametuteremshia uongozi ulio bora na ndio umeunga Waislamu wote tena kwa leo siku ya kwanza, Ijumaa ya kwanza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waislamu wote wamekuja kwa kuwa wamepata uongozi ulio bora. Na ndio maana kwa leo Waislamu ni wengi, wamesalia msikitini, hata nje kumejaa, na wengine wamesali wakisimama kwa sababu ya kukosa nafasi ya kusalia.
Naam, maana kwa mtazamo wako ni uongozi ndio ulikuwa mbaya na ni uongozi ndio ulikuwa unaacha Waislamu hawakuwe kitu kimoja.
Naam, hii ilikuwa kwa ajili ya uongozi mbaya ilikuwa inasababisha, lakini kwa leo uongozi bora ambao imekuwa na ndio Waislamu wamepatikana kwa wingi, na wale ambao walikuwa wanakosa nafasi ya kuja kusalia wamekuja kwa leo kwa kuwa uongozi ni bora ambayo iko kwa leo.
Naam, swali lingine ilikuwa ni hivi, tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wewe kama Muislamu, Ramadhani kwako inamaanisha kitu gani?
Naam, alhamdulillah.
Ramadhani kwangu inamaanisha yeyote ni mwezi mtukufu wa kutaka msamaha kwa yeyote ule ambaye anajua maana ya Uislamu. Anataka msamaha aliyemkosea, ule ambaye anamfahamia na ule ambaye hamfahamie, anamtaka msamaha na wote. Manake mwezi mtukufu wa Ramadhani ni muungano kwa watu wote ambao ni Waislamu kwa kutakana msamaha na kulomba toba mbele ya Allah tabaraka wa taala.
Naam, tunakushukuru sana Juma na tunashukuru sana kwa wakati ambao unatupatia. Watazamaji wapendwa wa channel yetu ya City Cobra TV, mtangazaji ni yule yule Alain Idrisa akishirikiana na Jabless Strong. Watazamaji wapendwa, pembeni yangu hapa ninaye mzee mwingine ambaye kwamba mtamfahamu kwa majina. Mzee, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina wanakuita nani?
Ismail Hamisi.
Kwa majina wanamuita Ismail Hamisi. Mzee Ismail Hamisi, tumetaka tufahamu na swali yetu ya siku ya leo, tumeangalia Waislamu wote wa Chaka leo wamesali Ijumaa moja kwa amani na usalama na ndani ya kimya. Kwa mtazamo wako, kitu gani kiliacha Waislamu wa Chaka wanakuwa wanagabulana? Muislamu wa huku hata msalimia huyu. Huyu alikuwa nyuma ya Mwalimu Isa, huyu nyuma ya Mzee Ismaili Hamisi, huyu yuko nyuma ya mimi Ale Idrisa, huyu yuko nyuma ya Sijoshe Muhammad. Sasa leo tumekuta Waislamu wote wameungana kitu kimoja. Mtazamo wako, tatizo lilikuwa kanakuwa nini kabla?
Yaani kabla tatizo ilikuwa ni kuna watu ambao wanajiita Waislamu na hakika kwa vitendo vyao si Waislamu. Hiyo ni jambo la kwanza. Alafu wakatia tumbo zao mbele badala ya kutia neno la Mwenyezi Mungu mbele. Hiyo ndio ilileta kufarakana kwa Waislamu. Alafu na government, yani Uislamu wa Uganda nao ukatia mchango mkubwa sana kwa Waislamu wale, sisi Waislamu kugawanya. Tukakuwa na kundi mbili, ijapokuwa sisi tulikuwa tuko wakimbizi. Tulikimbia kwa kutaka kupata salama mali tunakimbilia, lakini sasa watu wasisahau ya kwamba hata kama tuko hapa na hii nchi ndio contribute kwa sisi kukimbia hata kama tuko hapa. Na kwa hivi iliendelea tena kutaka kugawanya Uislamu tena, fujo izidi kuonekana, tuonekane kama sisi tunataka fujo kila wakati, ijapokuwa ni wao ndio wanatia sana mchango mkuu kwa fujo hizo. Lakini alhamdulillah, mwezi mtukufu wa Ramadhani ulifika na Mwenyezi Mungu kama vile alikuwa anasikia dua zetu, aliona sisi ni watu wa amani, tunataka amani, tunataka salama, inatakikana Uislamu ukuwe umoja, wakuwe wamoja kama vile tulivyokuwa kitambo. Alafu na Mwenyezi Mungu akaturudishia tena hizo rehma, akaturudishia hiyo usalama, alafu tukajikuta tena tuko pamoja sisi Waislamu wa Chaka tu. Na hivi alhamdulillah tunashukuru sana bwana journalist, tunasali pamoja. Unaona watu ni wengi, wengine wanapiga matari kwa wingi watu, yani hapa iko kama sherehe na ni Ijumaa ya kwanza bwana journalist.
Naam, mzee wangu tunashukuru sana mzee Ismail Hamisi. Yeye ana majibu yote maswali yote mawili ameyajibilia kwa pamoja. Amesema kwa mtazamo wake na kwa muono wake, tatizo ambayo kwamba ilikuwa kubwa juu fujo ikuwe ndani ya Waislamu ilikuwa ni tumbu. Wengine hawakutia dini mbele, lakini walitaka ndio wapate uongozi ili wakule mali ya Waislamu. Mzee na akasema tena, ametufasiria kuhusu mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa muono wake. Mzee, tunasema tena shukrani. Una neno hata ya kuongeza kabla ya kumaliza?
Yaani kuongeza hapa ni kusema tu Waislamu tushikamane kwa kamba moja, tuwe na nguvu, wala tusifarikiane tena, tusikuwe na watu tena wa kutuachanisha chanisha. Sisi wenyewe tukuwe na imani moja kama vile tuko hapa na tuendelee hivi inshallah. Mwenyezi Mungu atazidi kutubariki inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh mzee wangu. Watazamaji wapendwa, tunaendelea tena kama gisi mnaangalia, wale nilikuwa ni baadhi ya Waislamu wa Chaka tu ambao kwamba walikuwa wiko wanapana mtazamo wao na muonekano wao kunako shida za Waislamu hapa kwetu Ochaka tu. Na leo tulikuwa naye khatibu alikuwa ni Sheikh Masudi. Wandugu watazamaji wapendwa, nyuma yangu hapa mnaangalia ni mithali. Mithali iko inapigwa na leo walikuwa wiko wanasherehekea. Tunataka tufahamu na tuelewe kama mithali ni kwa nini. Tuendelee basi, Jabless. Watazamaji wapendwa, tunaendelea na kipindi chetu cha siku ya leo. Ni Ijumaa ya kwanza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na tuko tunauliza baadhi ya Waislamu. Pembeni yangu ni naye mzee ambaye kwamba atajitambulisha mwenyewe. Tunataka tufahamu mbona leo tunaangalia Waislamu wote wamekuwa wengi mpaka wengine wamesalia nje, wengine wamesalia majani. Tunataka tujue siri kubwa ilikuwa nini. Na tuko tunauliza Waislamu kwa mtazamo wao Shida ilikuwa inatokea nini juu Waislamu wagabulikane makundi kwa makundi? Atajifahamisha mwenyewe, mtakuwa wenye kumfahamu. Asalamu alaikum mzee.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mzee wangu, kwa majina wanakuita?
Anaita Amri Bayeye.
Wanamuita Amri Bayeye, yeye ndio Bilali. Ile azana ya alfajiri inatokaka ni sauti yake. Mzee, kwa mtazamo wako, shida na matatizo ilikuwa inasababisha Waislamu wakorogane, Waislamu wazozane, Waislamu baina yao kukue makonfli. Shina kwa mtazamo wako kama vile Muislamu wa Chaka, ulikuwa unaona ilikuwa inakuwa nini?
Hii imetoka kwa mtafaruku, watu ambao wamependa dunia sana, hawakupenda kutumikia Mungu, ndio maana imetia hivyo.
Waislamu, mzee Bilali muadhini wetu wa Chaka anasema ilikuwa tafaruku, ni kila watu walikuwa wanatia maslahi, wanatia maendeleo yao mbele, wanasahau kumtumikia Mungu, wanasahau kutumikia dini ya Mwenyezi Mungu. Na ndio maana shida ilikuwa inakuwa mingi. Wanataka pesa, wanataka hela, wanataka poloti za msikiti, lakini hawataki kumtumikia Mwenyezi Mungu. Hiyo ndiyo ilikuwa majibu yake. Swali yangu ya pili mzee Amri Bayeye, namuita Bilali atanisamee. Wewe kama vile Muislamu, hii mwezi ambao tumo ndani yake, mwezi mtukufu wa Ramadhani, wewe kama Muislamu inamaanisha nini?
Maana hii mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa maghfira, ni mwezi wa kutubu. Maana yake ni mwezi Mwenyezi Mungu alitia watu kusudi waweze kufanya ndani tauba, kwa sababu kwa hii mwezi kila kitu ambacho unafanya kimoja chema kimoja unalipwa zidi ya 70 mpaka 1000. Kwa hiyo
Watazamaji wapendwa, mmesikia majibu za mzee Amri Bayeye, anatuefasiria shida ya Chaka na ametufasiria Ramadhani kama vile Muislamu ametupatia maono yake. Mzee, una neno moja ambalo unaweza zungumzia wala kuongezea juu ya cheno yetu ama juu ya Waislamu wa Chaka wenye wanakufuata ulimwenguni mzima saa kama na hii?
neno ambayo naweza nikasema ni neno la furaha, kwa sababu unaona Waislamu wengi wameonekana kwa hii msikiti tena. Kwa panamaliza siku hakuna Waislamu, wamefurahi kuona wamerudishwa msikiti wao hapa, wakaongeza kukusanyikia hapa, kwa sababu wamekuwa yuko huko pembeni huko kwa msikiti wa Tauhidi. Sasa kwa hiyo yuko na furaha.
Naam mzee, asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Waislamu, mimi tena pembeni yangu ninaye mheshimiwa ambaye kwamba nimetoka sikia hutuba yake ndani, ilikuwa ni hutuba kali sana. Atakuwa mwenye kujifahamisha peke yake Waislamu. Kwa hiyo ya Imam, ningesema usogee kidogo hivi na nimemsalimia sababu ni mheshimiwa. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Mzee, kwa majina wanakuita
Mimi naitwa Sheikh Masudi Likoki.
Masudi Masudi Likoke.
Likoki.
Una kazi gani hapa ndani ya Chaka tu kwa Waislamu?
Hapa Chaka tu nilikuwa deputy imamu wakati ya Sheikh Muhammad Mongolari, na pia akaingia Sheikh Abdul Basri, nilikuwa pia deputy imamu, na pia niliwahi kufanya interim hapa ya miezi kadhaa kabla ya kuingia ya Sheikh Taimur, na leo pia niko imam acting wa main mosque ya Bukere.
Yaani uko imam wa Meni Mosque. Ustaz, nimetaka tufahamu hivi kwa mtazamo wako kama vile imamu, mimi nakuita imamu wa Chaka nzima, hapana Meni Mosque, imamu wa Chaka nzima. Sababu tumeangalia wakati wewe umekuwa imamu, ndio Uislamu kumekuwa amani, kumekuwa salama, na hata na hotuba yako ya leo imekuwa yenye kuieleza. Nimetaka kwa mtazamo wako, umetumika na Sheikh Abdul Basit, umetumika na Sheikh Muhammad bin Muhammad bin Abturab. Tumetaka tufahamu kwa mtazamo wako kama vile Muislamu, shida ilikuwa kanakuwa nini? Juu kukuwe Uislamu wa huku asemeshane na wa huku, kuwe Uislamu hivi, kuwe kundi mingi. Kwa mtazamo wako shida ilikuwa kuwa nini?
Shida ya kwanza ni unajua, katika Uislamu inaenda kwa mipangilio, na mpangilio ya Uislamu inasema hivi: akuongozeni yule ambaye anayekuzidieni elimu. Njo Uislamu inatuambia. Kisha hadithi ya Mtume inakia kutuambia hivi: ibada ya mtu ya Muislamu yeyote ule ambaye atakayeswali nyuma ya imamu ambaye amekataliwa na Waislamu, ibada yake haitafanya nini? Haitakubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa shida yenyewe ilikuwa Chaka, ilikuwa Waislamu wanataka huyu Na uongozi wa juu inafanya nini? Inawaletea mtu ambaye wafanya nini? Hawataki, na njoo ikaacha shida, na hata njoo ikaacha watu wakafanya nini? Wakahama msikiti na wakaenda kujenga msikiti wa pili inshallah.
Naam, tumesikia Chaka kulikuwa masjidi moya, fujo zikazidi zikakuwa mingi, msikiti ya pili ikafanya nini? Ikaongezeka. Na kwa kusema kwa Sheikh ambao walikuwa wanaleta hiyo shida, kama nimemuelewa vizuri, ni uongozi munivo ya Kyegegwa ku district, nafasi nyingine ku sub county, ndio wakawa wanatuletea fujo hapa kwetu Chaka. Sasa yeye kama vile imamu, nitamuuliza swali lingine ya pili kutokana na mzozo, anaweza akatuelezea ni manjia gani na ni mbinu gani ambazo kwamba walitumia ili Chaka leo Waislamu tukue kitu kimoja, Waislamu tumependana na Waislamu tunakuwa na amani. Ni njia gani ilitumiwa na nyinyi kamati yenu ili amani iweze kupatikana Chaka tu?
Njia ambayo sisi tulitumia kama vile Waislamu, njia ya kwanza ilikuwa ni kutafuta amani na salama. Na hiyo amani tunaitafutia namna gani? Wakati watu wanapewa kiongozi ambaye hawafanyi nini? Hawamtaki, ikawabidi hawa Waislamu wafanye nini? Wasifanye fujo wapi? Msikitini. Alafu wakasema hii kwa sababu hii msikiti ni nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tufanye nini? Sisi kwa sababu tunatafuta amani ya Uislamu na amani ya kudumu, twende tukajenge msikiti wa pili. Na hii msikiti wa pili haitakuwa kule, hutasikia ugomvi wala matusi wala kejeli wala nini, ni kwa ajili ya kumsabihi tu Mwenyezi Mungu. Yaani Mwenyezi Mungu amesema na Mtume amesema, inafanya nini? Bimeishia pale. Alafu ya tatu ni ile mtu kunyamaza. Waislamu walifanya nini? Walipoona viongozi wanafanya kitu ambaye wao hawakubaliani naye, wakafanya nini? Wakaona kama wa viongozi wanafanya nini? Wana wadhulumu, wakafanya nini? Wakamwachia Mwenyezi Mungu afanye nini? Wakanyamaza. Alafu viongozi walipoona ile kunyamaza kwao, wao wenyewe ikawapata nini? Ikawapatia, ikakuwa funzo kwao. Ambia, kumbe hawa watu hawataki fujo. Na ndio maana yote yenyewe tulifanya, bana nyamaza tena, banakaa kimya, hawakufanya chochote. Sasa viongozi wakafanya nini? Wakataka hii msikiti kuhuisha tena, yani kuipatia tena uhai, kwa sababu ilikuwa ishafanya nini? Ilishakufa. Wakasema sasa inaomba tufate ile yenyewe Waislamu wanafanya nini? Wanataka. Wakauliza Waislamu, mnataka nini? Wakawaambia sisi tunataka imamu mwenyewe, sisi tunafanya nini? Sisi tunataka mwenyewe, sisi tunamridhia tuongoze. Alafu wa viongozi wakafata yenyewe Waislamu walifanya nini? Walitaka. Na leo alhamdulillah unaona gisi tuko tunaswali hapa, na leo inaweza kuwa ni Ijumaa yetu ya pili kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tangu tuliingia hapa. Na kuingia kwetu hapa kila kitu ilikuwa inakufa, lakini kwanza mfano njoo unaona hapa tumepaga rangi msikitini, na mzindaro huko juu ilikuwa moja, inakuwa tukaongeza ingine inakuwa mbili, na leo wametuiba amplifier inshallah, lakini kesho inshallah tutaleta amplifier mpya hapa inshallah kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Takbir!
Hiyo ndio kwa wiki mbili yetu tunaingia kazi kidogo ambaye tumefanya njoo hiyo, kwa sababu sisi tunasema sisi timu yetu ni kazi kwenda mbele kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kutokana na sapoti ya Waislamu wa dunia mzima ambao wanataka kusapoti Uislamu Chakatu, tunawakaribisha, karibuni tuchape kazi ya Mwenyezi Mungu ili dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iende mbele inshallah.
Amin. Imamu ametuelezea mambo mengi na manjia mengi ambayo kwamba walifanya ili Chaka leo tupate amani. Waislamu, yeye ni imamu, yeye ndiyo responsable wa Waislamu wote wa Chaka nzima. Tunataka tumuhoji swali, tunamlomba neno moja ama mbili au tatu azungumzie kuhusu Ramadhani. Waislamu, aeleze neno kuhusu Ramadhani kwa Waislamu wa dunia nzima. Ana neno gani ambayo kwamba anasema juu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Yeye ni imamu, siwezi kumuuliza kwake Ramadhani inamaanisha nini, sababu yeye ni mjuzi. Sasa ningetaka tu apane neno kwa Waislamu wote ambao kwamba wanamfuata kama na hii, anawaambia nini kuhusu mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Tunamshukuru Allah, tunazitaka ziada rehma na amani zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Neno Ramadhani, Ramadhani ni neno ya Kiarabu, sio Swahili kama vile tu tunasema Ramadhani, ni Ramadhani. Yenye inatokana na neno yarmadu,
Maana mimi niko nasema Ramadhani niko nafanya makosa, ni Ramadhani.
ni Ramadhani.
Naam. Shukrani kwa correction.
Inasema yarmadu, njo kunye inafanya nini? Inatokana na hiyo Ramadhani.
Ilikuwa ni mwezi ambaye ilikuwa wa jua sana wakati wa nini kule kwa Waarabu, na hiyo wakati ya jua ilikuwa naunguza nini mimea. Yaani mkiweka mimea ile katika mwezi wa Ramadhani, maana mwezi ya 9 ya kule ya Kiarabu inafanya nini? Ilikuwa naungua. Sasa pindi Uislamu ilipokuja, njo Allah akafanya nini? Akaifaradhisha hii Ramadhani kwa Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, na ili iwe sasa olie iwe mwezi ya kuchoma mimea kama vile ilikuwa nachoma, hii mwezi ya Ramadhani ikawa mwezi ya kuchoma madhambi yetu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ramadha yarmadu, ilichoma na inachoma. Yani inachoma nini? Inachoma madhambi ya watu ambao walikuwa wakifanya mwaka mzima. Lakini hii ndio sasa inakuwa fursa ya sisi ile madhambi yetu tuichome hayo na moto, ili tusafike, tubakie uhuru na tuokolewe na moto wa jahannama kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, ya Imam, ningetaka uongee neno moja kuhusu cheno yetu na kuhusu maandalizi ya msikiti wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na kupatia 30 secondes.
Basi tunashukuru kunuona hapa. Tunaona leo mnakuja kutufanya interview, lakini tunataka ingine siku hii channel pia itusapoti, isapoti Masjidi Salama pamoja na Waislamu wote wa Chakatu, na tunaomba futari kwa Waislamu yetu na wasaidie kufuturisha Waislamu wenzao kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah Subhanahu wa Ta'ala awazidishie, awabariki wale wote ambao wataitolea kwa ajili ya kufuturisha Waislamu kutafuta kheri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Inshallah. Inshallah. Amin.
Asante sana bwana journalist.
Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu, pembeni yangu kabla sijamaliza nilikuwa na mzee mwingine ambaye kwamba alikuwa anasaidizana na mzee, alikuwa anasaidiana na imamu na anasaidiana na kamati ili Waislamu leo tukue kitu kimoja. Kwa mtazamo wako mzee wangu, utakuwa mwenye kunifahamisha, lakini watazamaji wana haki ya kujua wewe ni nani. Kwa majina ni nani?
Kwa majina yangu mimi naitiwa kwa majina ya Ismaili Shamavu, ni mkaaji wa hapa Bukerebi na niko chaimani wa msikiti. Nimeteuliwa kuwa chaimani wa msikiti ya Meni Mosque, na niko umoja wa wale wenye walitoka kwenda kujenga msikiti wa Tauhidi, na tukaujenga na tumeupakala rangi na tumetia tapi ndani, msikiti umeangara kushinda na wenye ulitanguliwa. Hata Waislamu wako wanalia kama msikiti hiyo ya mpya ingibaki peke yake ingekuwa heri, kwa sababu ni msikiti wa amani, hauna fujo. Fujo zilibaki huku na gisi tena tumerudishiwa huku kwa msikiti yetu ya zamani, na viongozi wa ngazi za juu ndio waliamua kufatana na gisi wameona maendeleo ya msikiti ingine yenye tulijenga ya Tauhidi, ndio wapatie hiyo nguvu ya kurudisha kamati yetu ya kule juu iteuliwe hapa ili tuendeleshe Uislamu, na tumeendelesha, tumepakala rangi, tumefanya kila kitu yote.
Naam, mzee ametuelezea yote, lakini yeye ni chairman wa msikiti, yani ni Muislamu sio imamu. Yeye ni chairman, responsibility za mingi ni za kwake. Na gisi ni Muislamu, nina haki ya kumuuliza mwezi mtukufu wa Ramadhani kwako inamaanisha nini?
Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kusema tusamehe mazambi yetu yenye tulitanguliza na yenye tuko nayo, ili Mwenyezi Mungu atusamee kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kumwenye atakubali kufunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu atasamehewa mazambi yake. Njo sababu yenye naacha mimi na kujibu kama mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kusamehewa, yani magfir.
Naam. Waislamu, mzee wangu anamuita mzee Ismail Shamavu. Mko ulimwenguni mzima onda mnamfahamu. Ana neno moja ambayo kwamba ye kama vile kiongozi wa Waislamu pia kama iko na neno la kuongelea juu ya Waislamu wa Chaka, tunampatia nafasi azungumze neno moja kwa 30 seconds.
Tunashukuru Mungu kwa kuona gisi tumepata sapoti ya wandugu yetu Waislamu waliotangulia kwenda huko nchi za nje. Kwa kweli hata kama tulijenga ile msikiti wa Tauhidi walitusapoti. Tunajua watu mbalimbali walitusapoti, hatuwezi kuwataja, wanajijua wao wenyewe na Mungu anawajua na sisi tunawajua. Tunawaombea Mwenyezi Mungu awajalie, abazidishie laheri na abajazie mfuko ili waendelee kutukumbuka kwa kuunga mkono msikiti wetu wa Tauhidi na wasalama, kwa sababu saa hii Msikiti umoja, viongozi ni wale wenye kusikilizana, ni wenye kutaka amani na salama iendelee mumuji wa Chaka.
Amin. Amin.
Hatutaki tena fujo, tumechoka na fujo. Njo kifupi nilipenda niwafahamishe wa ndugu zetu Waislamu na Waislamu wetu wenye tuko hapa, tunawaomba watusamee kwa wenye tunaweza kuwa tulibakosea ama wenye hatukubakosea yako, lakini tunaomba wale wa ndugu zetu liko nje watusapoti, watupatie tena futari ili tufuturishe wa ndugu zetu Waislamu wenye wako hapa. Basi seme kwa nini Ramadhani yenye ilipita kutauhidi tulikula futari tukagauliwa na pesa. Kuna pesa yenye Waislamu wako nje walitutumia kwa msikiti wa Tauhidi mwaka yenye ilipita. Tulifuturisha Waislamu na wakapata sabuni, sukari na kufuturu vizuri Waislamu mingi. Sasa tunaomba wale Waislamu wa ndugu zetu watukumbuke tena ili tupate gisi ya kufuturisha Waislamu wetu waendelee kufurahi kama tulipata wa ndugu zetu walienda nje na wanakumbuka Uislamu yetu yenye baliacha hapa Chaka, kama vile biko wanaendelesha na mahali kwenye biko. Mwenyezi Mungu awabariki na sisi atubariki, atupatie uzima ili tuendelee na siku hizo zitakuja, Mwenyezi Mungu akitujalia tukutane tena inshallah.
Amin. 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 Inshallah.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu, mimi nawakaribisha basi twende tuisikilize mithali. Mithali ni miongoni mwa vitu ambavyo kwamba vilikuwa vinapigiwa sana kwa Waarabu, na leo juu ni furaha, ni shangwe na vigelegele kuangalia gisi Waislamu wa Chaka nzima leo tumekuwa kitu kimoja. Twende basi na cameraman wetu Jabless Strong tuelewe na tusikie ni kuvitu gani ambavyo kwamba vilikuwa vinafanyizwa kule mbele. Uislamu, mkie twende. Asalamu alaikum.